Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Ni saa na wakati mwingine tena tunaikabili madhabahu ya Bwana kwa ajili ya tafakari ya neno tena wakati huu mwingine. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya na mfululizo wa vipindi hivi. Nina uhakika kwamba kuna kitu ambacho umeanza kupata. Ni kiu yetu kwamba endelea kufuatilia, lakini pia endelea kuwa mwanafunzi mzuri katika kila ambacho tunaendelea kujifunza. Wakati mwingine huu tena tunatamani kwenda mbele za Bwana tukiwa na somo lingine jipya lenye kichwa chenye maneno yanayosema ombea miisho yako. Ombea miisho yako. Sijajua kama ni Kiswahili fasaha, lakini ninachotamani ni kuombea mwisho wako wa lolote unalolifanya. Ni watu wachache sana kwenye maisha yao huwa wana muda wa kuombea miisho yao mahali popote walipo. Wanakuja kushangaa wakati mambo yameharibika, mambo yamevurugika, wamefikia mwisho wa mahala ambapo hawakupandaa kwa maombi. Sasa ninachotamani tujifunze wakati huu ni kuombea miisho yako. Sasa nikupeleke kwenye utangulizi, alafu tuone tunaendaje na mtiririko wetu huu. Na ni kiu yangu kwamba unapojifunza masomo haya hakikisha unayatunza, unayaandika ili yakusaidia. Kuna wakati utayahitaji ili kuweza kuyatumia, kama sio wewe, kuwasaidia watu wengine. Watu wengi tunakumbuka sana kuombea mwanzo wa majira, mwanzo wa matukio, mwanzo wa mambo, ila sio mwisho wa hayo mambo. Na ndio maana mahali pengi sana unaweza ukakuta watu wengi sana wanapoanza safari, iwe ni ajira, iwe ni ya ndoa, iwe ni safari ya vitu kadha wa kadha, kule mwanzoni, kwa sababu ya ule upako wa mwanzo unawafanya watu wengi washughulike sana na kuomba. Ni wachache sana wanaoombea miisho yao. Ni wachache sana wanaopata muda kabla miisho kufika kuiombea. Na haya mambo tumeona ni kawaida sana. Tunaona saa zingine ni nguvu zetu kwamba tumefika mwisho ama tuko kwenye mchakato wa kufikia mwisho, ni ujuzi wetu kuifikia misho hiyo. Hapana, lazima ujue kwamba kufika mwisho ni neema na ni mkono wa Mungu unaokuwezesha kufikia misho hiyo. Kwa hiyo hakikisha, jifunze, tamani kuiombea misho yako ili kuitengeneza hiyo misho kabla misho haijafika. Itakusaidia sana. Yaani ule mwisho wako ukiuombea mapema, unapofika kwenye huo mwisho uliokwisha kuombewa, unakuwa tayari huo mwisho umeshikiliwa na yale maombi ya kwako. Tusome kutoka kwenye vitabu kadha wa kadha, kwenye mistari kadhaa hapa. Tuanze na hiki kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 38 mstari wa 13. Ayubu 38 mstari wa 13. Anasema hivi: yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Nataka uone hiyo sentence. Yapate kuishika miisho ya nchi, miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Kwa hiyo maombi yako ya kuiombea miisho, anasema ndiyo inayoweza kuwa sababu ya waovu kukung'utwa wakawa mbali. Zile roho za uharibifu, yale mambo mabaya, unapopata muda wa kuombea hiyo miisho kabla ya miisho, maana yake hayo maombi yako yanafanya kitu cha ziada, yanashughulikia waovu wanaoshikilia miisho yao ili wasiendelee kuishikilia hiyo miisho yako. Lakini pia wacha tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 22, tutasoma mstari wa 27, tutasoma Zaburi 67 mstari wa 7, tutasoma Zaburi 98 mstari wa 3. Lakini tuanze na ile 22 mstari wa 27. Zaburi 22 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, 22 27. Anasema miisho yote ya dunia itakumbuka na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Angalia, miisho yote ya dunia itakumbuka. Kwa hiyo unaona hapa namna ambavyo anazungumza na miisho kana kwamba ni viumbe hai vinavyoweza kukumbuka. Angalia anachoendelea kuzungumza 27, anasema na watu watamrejea. Kwa hiyo katika hiyo miisho ikiombewa, manake watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Kwa maana nyingine, watu watamgeukia Mungu katika miisho hiyo. Tafsiri yake ni nini?
Tunapoiombea miisho, tunashughulika na roho za watu kimabadiliko, roho za wahusika kubadilika. Hebu nikuongeze ule mstari mwingine kutoka hiyo hiyo Zaburi ya 63, 67 mstari wa 7. Zaburi 67, ninawinda ule mstari wa 7. Kama uko karibu na Biblia kwako, fungua 67 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha Bwana. Tafsiri yake ni nini? Ziko baraka zilizobebwa katika hiyo miisho. Ngoja niongeze na ile Isaya, niongeze na ile Isaya. Utasoma huo kwa muda wako, Zaburi ya 98 mstari wa 3, lakini hebu tuone Isaya 41 mstari wa 9. Nimeweka mistari mingi hapo kwa sababu kule mbele nitatamani tusimamie hiyo mistari kufafanua kile tunachotamani kuendelea nacho. Isaya 41 ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: wewe niliyekushika toka miisho ya dunia, niliyekushika. Kwa hiyo manake miisho ya dunia ndiyo iliyokukamata, iliyokufanya ukae, ufanye makazi. Lakini Mungu ulipofika wakati wa kukuita, anasema wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nilikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sintakutupa. Nimesoma hii mistari kadhaa ili uweze kuona miisho imebeba nini, miisho ina kitu gani, miisho ina nguvu zipi kwenye maisha ya kwako. Sasa angalia miisho yako. Tunapozungumza habari za miisho yako, ziko za aina nyingi, na ndio maana nimekuambia pale mwanzoni, sijajua kwamba hiki ni Kiswahili fasaha, lakini ninaposema miisho manake ni mwisho wako. Unaweza ukawa ni majira yako, inawezekana ni mwisho wa wiki, ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka. Usitamani kujikuta uko mwisho wa hayo majira. Hayo majira yanahitaji kubebwa, yamebeba vitu, yamebeba hazina, lakini pia yanaweza yakabeba ubaya kwa ajili yako. Na ndio maana kuna watu wengi kwenye maisha wameanza vizuri, wamemaliza vibaya. Kwa nini? Hawakuiombea miisho yao. Lakini pia iko miisho mingine ya kazi. Maana yake usiombe wakati umestaafu kwa habari ya kustaafu, utakuwa umechelewa. Unahitaji wakati ungalipo kazini. Kumbuka kuna majira na kuna wakati utastaafu. Anza kuombea majira hayo. Wafanyakazi wengi huwa wanakosea kwenye hiyo kona, wanakuja kuomba bado wiki moja, bado mwezi mmoja. Kuna michakato, kuna vitu kwenye maisha yako utakuwa umevimisi, na adui atakuwa amekwisha kupanda magugu. Na ndio maana mtumishi mmoja akasema, siku ya kwanza unapopokea ile barua ya ajira, anza kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Mimi ningekuambia siku ya kwanza unapopokea barua ya ajira kuthibitishwa kuwa mfanyakazi, anza kuombea siku yako ya kustaafu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuna watu wanasahau kuombea maisha ya miisho ya maisha yao duniani. Sikiliza, hapa duniani hatuna mji unaodumu. Hata kama ungevuma, ungekuwa maarufu, ungekuwa masikini, ungekuwa hohehahe, iko siku ya kuzaliwa, iko siku ya kufa. Jifunze kwenye maisha ya kwako, mwambie Mungu, ninatamani unipe mwisho mwema, mwisho mwema kwenye hayo mazingira. Itakusaidia sana kufikia mwisho ulio mwema na ulio bora. Hata kama likitokea lolote, maombi hayo yatakurejesha kwenye nafasi yako. Lakini pia mwisho wa ujauzito wako, kama wewe ni mwanamke, ile siku ya kwanza mpaka ya mwisho ya mimba ya ujauzito wako inahitaji kuiombea. Lakini pia mwisho wa utumishi wako kwenye nafasi yoyote ya kihuduma, na hasa kwenye zile ajira ambazo watu wanaajiriwa, kuna watu wa kuingia, wakati wa kuingia na wa kutoka, kuna miisho unayohitaji kuiombea. Lakini pia mwisho wa nafasi ulionayo, mwisho wa elimu yako. Wazazi wengi sana hapa huwa wanaomba tuombee watoto wanapomaliza. Hatupaswi kuomba wakati wanamaliza, tunapaswa kuombea mwisho tokea mwanzo. Lakini pia miisho ya kibali chako. Sasa nimekutajia haya mambo yote ili upate kujua hakuna kitakachodumu chini ya jua. Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake, kuna wakati wa kuanza, wakati wa kumaliza, kuna wakati wa mwanzo, kuna wakati wa mwisho. Hakuna kitakachodumu. Sasa unisikilize, kumbuka miisho yako ndiyo iliyobeba heshima yako. Watu wengi wanasahau sana, miisho yako ndiyo iliyobeba heshima yako. Angalia, unaweza ukaanza vibaya, lakini ukimaliza vizuri unafuta ule ubaya ulioanza nao. Wale washindani kwenye michezo kadha wa kadha wanajua kwamba kule mwishoni ndiko kulikobeba heshima. Yaani huku mwanzoni unaweza ukawa umeanza kwa kufungwa magoli mengi sana, lakini ikafika mahali kwenye fainali ukashinda, unabeba heshima.
Na ndio maana ni muhimu kuombea mwisho wako, lakini pia mwisho ndio umebeba tuzo, ndio umebeba taji yako, mwisho ndio umebeba thamani yako, mwisho ndio umebeba ushindi wako, mwisho ndio umebeba matokeo yako, mwisho ndio umebeba hatima ya uvumilivu wako, mwisho ndio umebeba stahiki zako. Haya mambo hayaji automatically, mpenzi msikilizaji, yanakuja kwa kuyaombea, yanakuja kwa kujikana, kwa kujiachilia, kwa kufunga na kuomba, kujiachilia mbele za Bwana kwamba Mungu, niko mahali hapa, uko mwisho wangu, nipe mwisho mwema, nipe mwisho mwema katika hili jambo, nipe kuhitimisha pamoja na wewe kwenye hili jambo, ili ile heshima, ili ile taji, ili ile thamani, ili ule ushindi na matokeo mema na uvumilivu wangu wote katika yote nipate kufaidi kwenye misho ya kwangu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, mwisho wa majira ndio unaokufikisha mwanzo wa majira mengine. Nadhani utakuwa unanielewa. Yaani unapofikia mwisho ndipo unapoingia mwanzo wa majira mengine. Kama ulikuwa ni mjamzito, manake unapojifungua unaingia kwenye kulea. Kama ulikuwa ni mwajiriwa, manake mwisho ni maisha baada ya kustaafu. Kama ilikuwa ni masuala ya ningezungumza kona nyingine ipi? Kama ni kwenye mazingira yoyote ya kile kitu ulichokuwa unakifanya kwenye mashindano, mwisho wake manake unakutengenezea majira mengine ya baada ya kile kipindi kuisha. Kwa hiyo mwanzo wa majira mapya ndipo unapopaswa kufanya na kuona ama kufanya tathmini kamili. Umetoka wapi? Umefanya nini katika majira yaliyopita? Kwa Kiswahili kingine, unapoenda kwenye majira mengine mapya, maana yake lazima uitafakari hiyo mwisho wako uliotoka nayo iliyokupeleka kwenye majira mapya. Kwa hiyo ajenda yangu ni nini? Usifike mwisho kabla hujatengeneza mazingira ya kuweza kukufikisha kwenye hiyo mwisho iliyobeba hazina yako kubwa. Sasa unisikilize, maombi yako ndiyo yanayoweza kuachilia haki zako. Sababu tumeona kwamba kwenye mwisho ndiko kulikobeba haki zetu, ndiko kulikobeba mafao yetu, ndiko kulikobeba taji na tuzo ambayo tunapaswa kupewa. Kwa hiyo kwa namna hii maombi yako unayoomba kabla ya mwisho ndiyo yanayoshikilia zile ofisi, wale masiginatore, wasimamizi wa haki zako kuanza kuwajibika mapema bila kikwazo. Kuna watu wengi sana wamepoteza haki zao baada ya kustaafu. Kwa nini? Hawakuombea miisho yao. Kuna watu wengi wamevumilia shida na tabu, lakini mwisho wamefedheheshwa. Kwa nini? Hawakuombea miisho yao. Bila kujali uko kwenye kona gani, achilia maombi ili hayo maombi yaweze kuachilia haki yako, yapate kuachilia matokeo yako mema, yapate kufungua malango ya majira mapya, yapate kuvunja madhabahu na mikono inayoshikilia hatima na haki ya kwako, yapate kuifanya mbingu kuwa upande wa kwako, na mwendo wa safari mpya Mungu akatembee pamoja na wewe. Haya maombi hayafanyiki mwishoni, yanafanyika kabla ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo ya kuombea, yako mambo ya kuombea, au iko namna ya kuombea miisho yako. Ungeweza kusema sasa ninaombeaje? Cha kwanza, jifunze kuanza kwa shukurani kwa yote uliotendewa. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani, kukufikisha kwenye hiyo nafasi, kukufikisha kwenye hicho kiwango, kukufikisha kwenye hicho cheo, kukufikisha kwenye huo umri, kukupa nafasi ya katikati ya watu wengi waliofanya interview, ukawa miongoni mwa watu waliopita. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwenye hiyo huduma, mwambie Mungu asante. Sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine, no, Mungu amekuheshimisha, mwambie Mungu asante. Kwa cha kwanza ni kumshukuru Mungu, lakini cha pili, toba. Kama kuna mahali ulifanya chini ya kiwango kabla ya kufika mahali hapo, kama kuna mahali ulifanya kwa mikono ya ulegevu, ombea toba katika kona hiyo. Lakini pia ombea hayo majira mapya ambayo Mungu anakupa katika kipindi hicho, yaliyobeba hatima yako ama yaliyobeba miisho ya kwako. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Mungu akuwezeshe ili kuweza kufanya kwa viwango vikubwa katika miisho ya kwako ambayo Mungu amekupa. Nilichotamani ukione katika mtiririko wa somo la kwangu nijifunze kuombea miisho yako. Hakuna kinachodumu, hakuna kinachokaa milele. Hata mahali ulipo hapata dumu. Ili uweze kufikia mwisho wa heshima, mwisho wenye thamani, mwisho uliobeba haki yako na hatima ya kwako, jifunze kuombea mwisho wako mapema. Unayo nafasi ya kufanya hicho kitu. Hata kwenye ndoa, ombea mwisho wako. Wewe ni kijana ulioko kwenye familia, ombea mwisho wako.
Wewe ni daktari uko hospitalini, ombea miisho yako. Ni mwalimu, ni mlinzi, mwanajeshi, askari, polisi na ombea miisho yako. Kuna watu wanapotoka kwenye nafasi za kwao wanatoka wanalia. Kwa nini? Hawakuombea miisho yao. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jifunze kuitazama miisho yako kwa maombi, ili unapoifikia hiyo miisho Mungu aende pamoja na wewe. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema wenye baraka tele. Shalom, shalom. Amen.